Subira Hamis Mgalu atafuatiwa na Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya. Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa na mimi jioni ya leo kuweza kuchangia mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kusimama jioni ya leo, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote kwa kazi inayoendelea kufanywa katika kuona kwamba nchi yetu inapiga hatua. Lakini kipekee pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa maandalizi ya mwongozo wa mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na pia nampongeza mwenyekiti wetu wa kamati pamoja na taarifa ambayo imewasilishwa, na naendelea kuunga mkono hoja ambayo tumewasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mpango huu ambao mapendekezo ya mpango ambayo yamewasilishwa inaonyesha serikali imejipanga kukusanya na kutumia zaidi ya trilioni 39 kwa mwaka 2022/2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni yangu katika item hii ya makusanyo na matumizi ni kwamba serikali kwa kuwa ina mzigo mkubwa ya miradi mbalimbali ya kimkakati na kwa kuwa serikali yenyewe iliahidi kwa mwaka huu wa fedha 21/22 kwamba itakamilisha kujifanyia tathmini ya namna ambavyo inaweza kukopesheka kwenye masoko ya kimataifa, sovereign credit rating. Naomba mpango hujao sasa utakaoandaa serikali ije na taarifa mahususi ya kukamilisha tathmini hii ili iweze kuingia kwenye soko la fedha la kimataifa kupitia infrastructure bond, kupitia euro bond, lakini kupitia pia hatua ambayo hata Mheshimiwa Rais ameielekeza Wizara ya Fedha, hizi municipal bond, ili kuipunguzia serikali mzigo wa kugharamia miradi hii ya kimkakati ambayo inachukua muda mrefu kuweza kuanza kutumika na kuweza walau kuanza kurejesha sehemu ya gharama, na serikali ijikite katika kugharamia shughuli zile za msingi, na tukizingatia imeshaongeza ajira mpya, imeshapandisha madaraja ya watumishi, imeshaongeza kwenye masuala ya mikopo ya wanafunzi. Kwa hiyo ni wazi kabisa itahitaji fedha, na ili kuwapunguzia pia Watanzania zile kodi zingine, kwa mfano tozo, serikali ijikite kwenye masoko ya kimataifa. Na tumeona namna gani serikali imefanikiwa kwenye mkopo wa masharti ya bei nafuu, uwezo wa Mheshimiwa Rais wa kushawishi, wa kujenga hoja, ndani ya muda mfupi tumeweza kupata trilioni 1 na bilioni 300. Ni wazi hata hili pia linawezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba katika mpango unaokuja ambao Mheshimiwa Waziri wajielekeze kwenye huko ili kupunguzia gharama. Lakini sambamba na hilo, ningeomba katika taarifa yake Mheshimiwa Waziri ameainisha kwenye ukurasa wa 20, ametoa msisitizo kwamba bado kuna mianya ya uvujaji wa mapato, lakini bado pia kuna mianya ya kuvuja mapato kupitia risiti EFD. Lakini na shauri atakapokuja na mpango kamili aeleze kinaga ubaga ni namna gani serikali itadhibiti uvujaji ambao yeye mwenyewe ameusema katika taarifa yake kwamba hali bado haiumkiniki, hali bado si shwari. Lakini nipongeze hatua ya serikali ya kuweza kutoa kibali cha kuajiri watumishi zaidi ya 1000 wa TRA. Hatua hii iendane na mkakati mahususi watakavyoweza kudhibiti mianya ya uvujaji wa mapato ya serikali. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye swala zima la mwenendo wa mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mapendekezo ya mpango huu yaliyowasilishwa inaonekana bado mwenendo wa mfumuko wa bei upo ndani ya viwango ambavyo vimeainishwa kwenye mpango wa maendeleo ya taifa wa mpango wa tatu. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi ni mfumuko wa bei kwa 4% ukilinganisha na 3% ya kipindi kama hiki mwaka jana. Lakini hali ni tete mtaani. Bei za bidhaa simenti, bei za bidhaa nondo, bei ya mafuta, kwa kweli hali bado ni tete. Lakini nishukuru serikali kupitia Wizara ya Nishati na nimpongeze Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba, amekuwa akitufahamisha hatua mbalimbali na mwelekeo wa serikali wa kuweza kuona bei ya mafuta inapungua au hata kama Lakini si kwa kiwango kilichokusudiwa. Niombe serikali kwa hizi bidhaa za nondo, simenti, mabati, tuiombe Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Fedha, nao watuambie, waiarifu wa Tanzania mkakati wao wa kuona namna gani bei zinapungua. Na ukizingatia kupitia bajeti ya 21/22 serikali iliweka hatua mbalimbali za kulinda viwanda vinavyozalisha bidhaa hizo. Tunavyozungumza leo, bei ya nondo ukilinganisha ya mwezi wa 7 kwa tani ya zinazozalishwa hapa nchini BS 300 ilikuwa milioni 1,830,000. Tunapozungumza leo mwezi wa 11, kwa tani moja ya nondo ya aina hiyo BS 300 ya inayozalishwa hapa nchini ni milioni 2,280,000, ongezeko la 450,000. Kwa kweli na kwa kuzingatia kwa kazi kubwa iliyofanya Mheshimiwa Rais ya hizi pesa za 1.3 trillion na ujenzi unaoendelea zaidi ya bilioni 500 zimepelekwa kwenye ujenzi. Na naomba niikumbushe serikali ilituletea pesa kipindi cha Aprili na Juni za ujenzi wa madarasa milioni ile ile 20, na sasa hivi kiwango cha ujenzi wa darasa moja ni milioni 20. Naiomba serikali iliangalie hizi kupanda kwa bei ili isikwamishe utekelezaji wa hizi pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwamba kwa kweli katika swala zima la mwaka wa fedha huu unaoendelea, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Waziri, mchango wa trilioni 1 na bilioni 300 kuchochea uchumi katika maeneo mbalimbali. Mkoa wetu wa Pwani umepata zaidi ya bilioni 17, haijapata kutokea. Kwa hiyo naomba nimshukuru na hasa sekta ambazo zimeainishwa ni zile zinazompa fursa mwanamke kupata muda wa kujishughulisha na masuala ya uchumi. Imeshughulisha sekta ya maji, wanawake kwa ukikamilika mitambo ikinunuliwa na visima vikichimbwa, maana yake watapata fursa ya kujishughulisha na shughuli za uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kukushukuru kwa kunipa na fursa hiyo, lakini niseme tu kwamba asante sana, naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imegonga.